Yes, bwana, unamjua huyu msanii anaitwa Lavalava, anajiita Lavalava, nadhani unamfahamu, unamkumbuka vyema kabisa. Bwana sasa tokea toke Wasafi amekaa kimya, sasa amerudi tena kikubwa. Amerudi na albamu yake hapo balaa, yani hata si albamu ni EP yake pale basi balaa. Nakwenda kuelezea kila kitu kuhusiana na yeye baada ya kutoka Wasafi mpaka sasa hivi ambapo anatarajiwa kutoa EP yake ambayo iko na ngoma kama 6 hivi. Sasa mtazamaji, fika hapo mbele tu nimekuwekea video full story kuhusiana na Lavalava na EP yake ambayo anakwenda kuiachilia hivi karibuni. Lavalava, jamaa ambaye ana majina mengi huyu, na pia ni msanii vile vile ambaye ana majina mengi sana. Anajiita Lavalava la kwanza, alafu la pili anajiita Mr. Love Bite. Bwana, sijui Love Bite alikuwa anamaanisha nini hapa, yani ni mtu fulani hivi wa kupenda mapenzi mapenzi hivi. Pia anajiita Ninja Kung Fu Master. Bwana, majina yote haya sijui ya nini. Sasa leo na jambo lake hapa anataka kutuletea kidogo, na pia ningependa nikuelezee kuhusiana na jambo lake ambalo amelileta kwetu. Sasa cha msingi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili tuzidi kujulizana kuhusiana na habari hizi zinazotrend kila mahali, sana sana za wasanii wetu wa Bongo Flava. Hapa anajiita Mr. Lavalava. Bwana, mpaka sasa Lavalava alikuwa amekaa kimya, ni imepita kama miezi mitatu tokea toke WCB. Kama si miezi, sababu yeye alitoka nyuma kidogo, alianza Mbosso alafu yeye akaja kutoka kimya kimya. Lakini mwenzake Mbosso tayari aliachia EP na mangoma kibao na kila ngoma zake zote basi zimehit. Ambapo mkurasa wake wa Instagram Mbosso akasema kwa yeye basi kwa sasa ndio msanii nambari moja, ila Mbosso anapenda sana kujivunia. Sasa tuachane na Mbosso, turudi kwa msanii wetu huyu Lavalava ambaye alikuwa amekaa kimya. Watu wengi wakasema kwamba Lavalava tayari sasa hivi ni kama hamna kitu, yani sasa hivi ni kama nyota yake imeweza kufifia. Bwana, nyota ya Diamond, nyota ya huyu msanii inasemekana kuwa iliweza kurambwa na msanii Diamond Platnumz. Bwana, sijui kama ni maneno ya kweli haya ama watu wanazidi kupakaizana uongo tu. Sasa mambo yakawa ni mengi sana, huku watu wakisema kwamba Lavalava bora tu asitoke Wasafi, maana akitoka Wasafi basi atafifia na hatutawahi kumuona tena. Lakini Lavalava akasema hayo ni maneno tu, sio maneno ya kweli. Mimi nipo na ninajipanga sasa hivi ninakuja kikubwa zaidi. Baada ya kutoka akaenda kuanzisha gang yake inayojiita Bite Gang. Kila mtu ameanzisha gang sasa hivi, ile ya Mbosso inajulikana kama vile Khan Music. Bwana Harmonize kaa yake tunajua Konde Gang Worldwide, Rayvanny yake pia tunajua Next Level Music, japokuwa lebo zao Rayvanny na Harmonize lebo zao kidogo ziliyumba, lakini mpaka sasa lebo ya Mbosso ipo inajulikana kama vile Khan Music, na lebo ya Lavalava ipo inajulikana kama vile Bite Gang. Lakini zote hizi ni lebo tu, lakini hawajasaini wasanii wowote kwa sababu Lavalava anasema hana uwezo wa kumanage msanii sasa hivi, sababu mpaka yeye mwenyewe bado anajipambania ili kimziki awe sawa. Mbosso naye hivyo hivyo ndio anatueleza, anasema kwa sasa labda tu ampige push msanii, lakini si eti kummanage. Kumpiga push ni ile kama kuposti kazi zake hivi hivi nini, kumposti hapa na pale Instagram, Twitter, Facebook page, kila mahali amposti tu msanii, bwana huyu ndo msanii anahitaji support, fikeni mu subscribe, mu like, mu share, mu view. Lakini kuhusiana na kumanage msanii, bwana Mbosso anasema sasa hivi bado yeye mwenyewe anajitafuta, sababu unajua mtazamaji, Ukitoka kwenye lebo usikurupuke kwenda kuanzisha lebo yako. Mambo kurupuka sana yanakuja kutokea kama yale mambo ya Harmonize, umeanzisha gang, umeanzisha lebo yako, umechukua wasanii wengi kama 7 huko, alafu unaja kuwapunguza mmoja mmoja. Inakuwa yani hapo umefeli yani. Mambo ya Rayvanny nayo Ni vile vile tu unakurupukwa kuanzisha gang, unachukua wasanii alafu mwisho wa siku wasanii wanaonekana wakiwa wanafeli. Unaambua kwenye lebo, mtazamaji, usione watu wanaishi kwenye lebo. Mikataba ni migumu, ndio maana utaona wasanii wengine hawapendi kabisa mambo haya kujiunga na lebo. Sasa Lavalava mpaka sasa EP yake tayari iko tayari na anasema ameweza kuwashirikisha maproducer kadha wa kadha kama maproducer wanne, ikiwemo producer wake ambaye anampenda sana anajulikana kama vile Pablo ambaye amepiga mapiano zake nyingi sana huyu Pablo. Sasa EP yake iko na ngoma karibia 6 7 pale, na ni anavyotuambia yeye ni EP nzuri, bado haijatoka, lakini anakwenda kuiachia tarehe 18 mwezi huu. Hivyo ndo ambavyo ameweza kutuahidi huyu Mr. Lavalava. Anasema anakwenda kuiachia tarehe 18 huu mwezi wa 8, basi EP yake atakwenda kuiachilia, na ina mangoma makali makali, nyinyi wenyewe mtaweza kuenjoy mziki wake. Kwa hiyo wale wote waliosema kwamba Mr. Lavalava ama aka Mr. Lovebite atakuwa amepotea kimziki, bwana, sio kweli, sababu Lovebite bado yupo na sasa hivi tutarajie makubwa kutoka kwake. Wale waliosema kwamba huyu msanii atafifia, basi naona nawapa pole ama aibu, mnaona nyinyi, sababu msanii amesimama na yupo vizuri. Baadhi ya watu wanakimponda msanii huyu Lavalava, wanasema kwamba Lavalava ni msanii wa kawaida, sababu hata alipokuwa Wasafi pia alikuwa hatoi hit hata moja. Kwa hiyo basi sasa hivi mwendo wa kujisimamia mwenyewe inatakikana aweze kuongeza juhudi ili aweze kumiliki mziki wake vizuri. Unajua mtazamaji, mziki sasa hivi ni mgumu, sio kama zamani. Unajua zamani ulikuwa unaimba tu, hakukuwa na mambo ya ma-platform sana, sijui YouTube, naimba tu, watu wanauza CD, wengine wanakulipa mtaani. Lakini sasa hivi unajua technology imeendelea, mambo ya kuuza CD hamna, alafu mambo ya kwenda kupiga show kule mtaani mtaani siku hizi hamna, japokuwa iko kidogo kidogo ambazo show wanaziita show za chaka tu chaka, lakini hailipi vile. Sasa mziki wako ili ufike mbali inabidi uweze kufanya promotion, na promotion huwa ni gharama sana. Yaani nyimbo unaimba wimbo umelipa hela zote studio, alafu pia unalipa hela za kushoot video, alafu mwisho wa siku video ile isi hit. Huwa muziki inahitaji moyo, haihitaji ku give up. Ndio ni afadhali ukiwa na hela pale unaweza ukaipromote ile video yako na ikaweza kuhit tu, lakini kama huna basi na wewe ni msanii, inahitaji uweze kupambana, usiweze kufa moyo. Siku moja ngoma moja itaweza kutoboa na mambo yatakuwa ni vizuri tu bwana. Kuhusiana na Lavalava ana jambo lake, tuzidi kutegea mpaka pale inapofika tarehe 18 Majaliwa. Wale Waislamu wanasema inshallah tutazidi kuona mambo yake huyu msanii ambaye anajulikana kama vile Mr. Lavalava.